Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba umzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Miongoni mwa habari ambazo zimeibuka upya tena ni kuhusiana na swala zima la usajili wa mchezaji Bernard Morrison kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na mara hii inadaiwa kwamba msemaji wa klabu hiyo Haji Manara ndiye aliyekamilisha dili hilo kuwa kama mtu wa kati kuhakikisha kwamba Bernard Morrison anarejea kunako klabu yake ya zamani, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa kupitia kurasa rasmi za Instagram za Bernard Morrison alikuwa ameandika kwamba yeye ni mchezaji wa Simba, alikuwa ameandika maneno mengi pale kwenye bio yake, lakini pia alikuwa ameandika Simba Sports Club player. Lakini masaa machache yaliyopita ametoa hiyo initial na kuacha tu majina yake na baadhi ya vitu vingine vyote, lakini pia kaandika tu pale sportsman. Sasa wengi wakatafsiri ya kwamba huenda mchezaji huyo sasa ameshaachana kabisa na klabu ya Simba na ni mali ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na kilichobaki ni yeye tu kutambulishwa. Sasa tukafanya jitihada za kumtafuta Haji Manara kumuuliza kwamba je, tetesi hizo ni za kweli, na yeye ndiye anayetajwa kwamba ndiye mtu wa kati ambaye amekamilisha dili hilo. Na haya ndio ilikuwa ya Haji Sunday Manara.
Kwenye line tuko na Haji Sunday Manara, habari za wakati huu?
Salama.
Mnaendeleaje huko Shinyanga?
Tuko shwari.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linajiongea. Tetesi zinasema kwamba tayari Bernard Morrison, japokuwa bado ni mali ya Simba, lakini nasemekana ni mali yenu. Hili likoje Haji?
Jamani, huyu si mchezaji wa Simba huyu? Yule anavaa namba 33.
Ndio yeye.
Huyu mchezaji wa Simba yule kaja Yanga lini?
Tetesi
Alikuwa mchezaji wa Yanga, lakini sasa hivi si mchezaji wa Simba.
Msimu ujao
msimu ujao inasemekana tayari mmeshapindua meza, mmeshamalizana naye.
mmekwisha malizana.
Kwani msimu huu ushaisha?
Msimu uko katika dakika za lala salama Haji.
Sasa subiri kwanza msimu huo ukiisha ndio tutaanza kuzungumzia msimu unaokuja. Mimi nadhani sasa hivi focus yetu ielekeze kwenye mchezo dhidi ya Simba Jumamosi. Swala kwamba Morrison tumemalizana naye sio kweli, ni porojo, ni kutapatapa na kuhangaika na kupurukuta. Young Africans haijaongea na Bernard Morrison popote.
Lakini
Huko ni kutapatapa kwa wenzetu, na watuambie mapema FA ni dhaifu au ligi tu ndo dhaifu kabla hujakutana nao, sawa?
Haji, hii inaonyesha kwamba wananchi
Lakini Mwanaidi hatujaongea na Bernard Morrison popote. Umesikia wapi? Umesikia wapi?
Haji, huwa mnaruka viunzi namna hii, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kila kitu hadharani.
Viunzi gani? Mimi toka lini kwa mwanariadha? Niruke viunzi nisha kwa mwanariadha toka lini? Wacha kumsingizia. Mimi ni footballer, sio mwanariadha.
Na wewe unahusishwa moja kwa moja na kuhusika na hili dili
Sijawahi kuruka viunzi.
Haji unatajwa kama wakala, yaani wewe unatajwa kama mtu wa kati, wewe ndio unasababisha dili
Haji Sunday.
Mie
hili.
na mimi nahusika toka wewe unasikia mimi katika maisha yangu nimekuwa wakala wa mchezaji.
Basi sawa, sisi tuwe na subira, bila shaka tusubiri msimu uishe na tetesi za usajili zikija tutasikia mengi. Tuachane na hayo. Wananchi mnaendeleaje Shinyanga?
Alhamdulillah, hilo ndio swali sasa. Hapo sasa umekuja kwenye swali la msingi. Mengine yote kwa porojo. Wananchi tuko bie, alhamdulillah, hatuna majeruhi, hatuendi kucheza hiyo mechi tukiwa na dharau kwa sababu sisi tushachukua ubingwa wa Tanzania au tunaokaribia. Hapana. Tunajua wapinzani wetu ni watani wa jadi, ndio mabingwa watetezi. Basi subiri Jumamosi, hatuna mengi, ila kitu cha msingi watuambie mapema. FA nayo ni dhaifu kabla mechi haijachezwa, tuambiane mapema.
Sawa Haji Sunday Manara.
Azam Federation Cup ni dhaifu au sio dhaifu?
Sawa, tunawatakia mitetemo miema, lakini kumbuka na wenzenu wanajipanga pia kufunika jicho na pia kusokota sokota mikono.
Nasema hivi hapa ishu watuambie mapema dhaifu au ngumu kabla hujacheza.
Asante Haji.
Sawa Mwanaidi?
Sawa sawa, asante.
E bwana, hayo ndio majibu ya Haji Manara, lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini kwa namna ambavyo unaona hili vuguvugu linavyoendelea. Je, kuna uwezekano mkubwa wa Bernard Morrison kurejea kunako mabosi wake wa zamani klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika? Lakini pia shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unapata habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa nakwambia bye bye.